Hivi itakuwaje kama upo kwenye mahusiano ama upo kwenye ndoa alafu mtu wako anakuja kufind out unatoka na mwanamke mwingine ama mwanaume mwingine, yani anakuja kukufumania, alafu unafahamu kabisa amekufumania, lakini hajaongea kitu chochote na anajifanya kama hajui kitu ambacho kimetokea baina yako na huyo mchepuko wako. Wewe utaishije ndani ya nyumba kama mtu kama huyo akusemeshi wala hakuonyeshi mabaya yote, yani anaendeleza upendo tu? Lazima uogope. Sasa hii movie inahusiana na haya mambo hapa, nisikilize kwa makini. Mimi naitwa Lil CK, twende kazi. Hii picha inaanza inamwonyesha huyu mwanamke ambaye anaitwa Scarlett alikuwa na huyu rafiki yake ambaye anaitwa Emily. So Emily alikuwa anamwambia Scarlett kwamba yani wewe una maisha mazuri sana, Mungu kakubariki kinoma kwa sababu una mume mzuri, lakini pia una familia nzuri, una mtoto, una nyumba, lakini pia una pesa. So Mungu kakupa kila kitu. Scarlett akamwambia yawezekana kweli, lakini kuna mambo mengi ambayo unaweza usiyajue ndani ya nafsi ya mtu, lakini nashukuru kwa kuniambia hivi. So ni kama Emily anatamani maisha ya Scarlett. Siku inaisha, tunakuja kumwona tena Scarlett yuko na mume wake huyu anaitwa Leo. Sasa hapa alikuwa anapiga story na mume wake anamwambia kwamba nashukuru sana kwa kuwa mke bora, kwa sababu umekuwa ukimwangalia mtoto wetu. Kuna mtoto wao ambaye ni mgonjwa yupo hospitali. So mume wake akawa anamshukuru sana mke wake kwa kuacha kazi zake nyingi na kumwangalia mtoto. Lakini pia Scarlett akasema hapana, ni jukumu langu na nashukuru pia wewe kwa kuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizingatia sana biashara na kumake sure kwamba biashara yetu inasonga mbele. So ni kama wanapongezana hapa mume pamoja na mke. So unaweza kuona kwamba nao pia wanaonekana na maisha mazuri ama happy life. So Scarlett kabla ya kuondoka akamwambia mume wake kwamba mtoto wetu anatarajia kurudi nyumbani, so naomba tumdekoretie chumba chake, yani tukipendezeshe, akiingia kidogo aone kuna utofauti. So natamani kutafuta designer ambaye ataweza kufanya hivyo. Mume wake huyu Leo akasema kwamba naomba usifanye hivyo, kuna mtu special ambaye tayari namjua anafanya hii kazi vizuri kinoma noma, so ndamuita uweze kutana naye na uweze kuchagua options za chumba cha mtoto wako kiwe vipi. So Leo akawa tayari ameshachukua ile jukumu la kumtafuta decorator. So hapa tunakuja kumuona huyu mwanamke mpya ambaye anaitwa Maya, na huyu ndio mpambaji ama yule mtu ambaye alikuwa akimzungumzia Leo na mke wake siku ya jana. So leo amefika kwa ajili ya kuwaonyesha design tofauti tofauti ya jinsi chumba cha mtoto wao kinatakiwa kuwa. So hapa Scarlett alikuwa akichagua hizo option. Kazi ikaisha na leo tunamuona mtoto wa hawa watu wawili, namaanisha Leo pamoja na Scarlett, anarejea nyumbani baada ya kuwa hospitali kwa muda mrefu sana. So hapa amekuja na wakamuonyesha surprise ya chumba chake kwa sababu kilikuwa kimepambwa pambwa kibabi. Sasa huyu mtoto pia akawa amepewa zawadi hapo ya teddy bear, akawa amefurahi kinoma noma. Sasa tunakuja kumuona pia huku Leo pamoja na Scarlett wakiwa zao chumbani wanazidi kudiscuss the way wanatakiwa kukaa na mtoto wao kwa sababu ametokea hospitali, lakini pia kufanya process ili aweze kupona haraka waweze kumpeleka shuleni. Lakini kabla ya maongezi kuisha, pia Leo akamkumbusha mke wake kwamba kesho kuna party ya rafiki yetu, so inabidi tuende usiku. Mke wake akamwambia kwamba nimechoka sana, afu kitegemea pia mtoto wetu amerudi, so natakiwa nikae naye nyumbani, hatuwezi kwenda wote, so naomba tu uende utaniwakilisha. Basi Leo akasema haina noma. Hii siku tunaona ilikuwa ni hiyo siku ya party na ilikuwa ni usiku. Sasa tunamwona Leo yuko na mwanamke mwingine hapa, na huyu sio mwingine, ni yule ambaye alienda nyumbani kwa ajili ya kupamba chumba cha mtoto wake. Lakini ghafla tunakuja gundua pia huyu ni mchepuko wa Leo, yani ni mwanamke ambaye anatoka na Leo pembeni. Kumbuka kwamba Leo ameoa na mke wake ni Scarlett. Sasa kwa sababu Scarlett alisema haendi kwenye party, basi Leo akaamua kuchukua mchepuko na kwenda nao kwenye party. Na hapa tunaona wana have fun, wanabusiana na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba sijui nini kilitokea, lakini Scarlett aliamua kuibuka kwenye ile party baada ya kuona kwamba anatakiwa labda aende asimdisappoint rafiki yao huyo. Sasa hapo unavyomuona Scarlett amefika, alafu anawaona hawa watu wawili wanabusiana, na anamuona mume wake ambaye ni Leo anabusiana na huyu mchepuka ambaye hakumfahamu usoni. Lakini kibaya zaidi ni kwamba pia Leo aliweza kuona nuru ama aliona kama taswira ya mke wake kwa mbele, lakini hakuchukulia maanani. Baadaye anakuja kuona yule mwanamke ameondoka ghafla, lakini alikuwa haja click akili yake kwamba atakuwa ni mke wake ama ni vipi, lakini alikuwa kama ameona mtu ambaye anafanana na mke wake, so akawa ameshtuka hapo na anamwambia huyu mwanamke kwamba waache hicho alichokuwa anakifanya. Huyu mwanamke akugundua, akamuuliza nini? Leo akamwambia hamna shida, si twenzetu. Sasa gundua kwamba huyu mwanamke ambaye ni mke wa Leo alikuwa ameona kitu ambacho kiliendelea, so alirudi zake nyumbani na alikuwa na maumivu makali sana. So hapa tunamuona amerudi na tunafahamu nyumbani kuna mtoto, kwa hiyo alikuwa amebaki na nurse ambaye alikuwa anamsimamia kuangalia mambo yake ya afya na vitu kama hivyo hapo. Huyu nurse anakuja kumuuliza, mbona umerudi mapema sana, ulisema unaenda kwenye party na si uliniambia kwamba utarudi kesho?
Scarlett akasema kwamba ndio nilienda tu kuwakilisha rafiki yangu asione kwamba nimemkataa, lakini sasa hivi nahitaji kuwa na mwanangu na nashukuru sana kwa kuweza kukaa naye kwa sasa hivi, lakini unaweza ukarudi nyumbani sasa hivi. Lakini kumbe moyoni ni kwamba Scarlett ameenda kukutana na maumivu huko. Tunamwona huku baadaye amekuja amelala zake, anamsubiri mume wake ambaye ni Leo. Leo amefika na cha ajabu ni kwamba anaona ile dress ama ile nguo ambayo alikuwa ameiona kama taswira alivyomuona yule mwanamke mbele pale kwenye party. So anakuja kuiona ni same nguo ambayo ilikuwa ni ina rangi ya blue, lakini pia anakuja kuona kuna viatu ambavyo ni high heels, yani viatu ambavyo vinaonekana mwanamke alivivaa ametoka kuvivua sio muda. So akagundua kabisa mke wangu ameshajua nilikuwa na mtu na ameona tukio zima ambalo nilikuwa nahisi ameliona. Ni kweli Scarlett alikuwa ameona kila kitu, lakini cha ajabu ni kwamba hapa anajifanya kama hakuna kitu ambacho anakijua na anamwambia kwamba mbona umerudi mapema mume wangu. Umeona eh? Jamaa anashangaa huyu mwanamke vipi, mbona kama vile hakuwa, yani haonyeshi kama vile ana hasira kwa sababu amenikuta ama ameniona nikiwa na mwanamke mwingine. So hii ikawa ni question mark kwa Leo kwamba Scarlett anafikiria nini kichwani kwake. So hapa pia tunakuja kumuona Leo akiwa na rafiki yake na anamwambia kwamba hivi unafahamu siku ya jana baada ya Scarlett kukataa kwenda kwenye party nilienda na Maya. Rafiki yake anamwambia wewe, yani wewe ni mpuuzi kiasi gani unaenda na mchepuko kwenye party ambayo mke wako alitakiwa awe na wewe. Basi Leo anamwambia nikwambie kitu sasa, mke wangu alikuja na aliniona, lakini nimefika nyumbani, cha ajabu ni kwamba haongei chochote. Mimi hichi kitu kinanifanya niwe na wasiwasi sana. Rafiki yake akamwambia ndiyo ndugu yangu, yani mwanamke akiwa ameona kitu kibaya na akiongei, basi ujue anafikiria kitu kibaya sana kwenye kichwa chake. Kwa hiyo kuwa makini sana na hiyo nyumba ambayo unakaa na huyu mwanamke. Basi Leo akaendelea kuwa na mawazo sana baada ya kuambiwa hivi na rafiki yake. Tunamwona hapa ameenda kwa mchepuko wake ambaye ni Maya, na Maya kitu ambacho anakilazimisha kwa huyu mshikaji ni kwamba amuoe yeye na amwache mkewe. So hapa anamuuliza kwamba wewe si ulisema utamwacha mkeo na utampa talaka hivi karibuni, mbona haumpi sasa? Mimi nataka niingie kwenye nyumba yako kama mke, sitaki tena kuendelea kuwa mchepuko. Basi Leo anamwambia kwamba usijali, na tengeneza process hapa na soon tu namfukuza kwenye nyumba na mpa talaka yake, alafu wewe utakuwa mke wangu. Basi sijajua hapa kama alikuwa anadanganywa au vipi, lakini tuendelee zetu. Basi tunamwona hapa Leo amerudi zake nyumbani na anakutana na mke wake hapa. Cha ajabu ni kwamba Scarlett kama kawaida anaendelea kuonyesha upendo tu, anamuuliza mume wake umechoka? Leo anasema ndio nimechoka sana, yani ningeshukuru sana kama ungeniandalia chakula sasa hivi. Basi tunamwona Scarlett ameenda amechukua chakula, Leo akajifanya amelala hapa, na Scarlett alivyoleta chakula kile akamwona Leo amelala, so akaamua kumvua viatu ambavyo alikuwa amevaa. Leo kumbe alikuwa hajalala. Sasa alikuwa anataka tu kumsikia huyu mwanamke, labda kuna kitu anaweza akakiongea akiwa amemwona Leo amelala. Lakini cha ajabu ni kwamba alionyesha upendo kumvua viatu ambavyo alikuwa amevaa na akarudisha chakula jikoni, basi jamaa aje kula baadaye akiamka. So hichi ni kitu ambacho Leo kilizidi kumchanganya akili yake kwamba huyu mwanamke anafikiria nini kwenye kichwa chake. Leo tunaona pamekucha, ni asubuhi na Leo alikuwa anakunywa zake chai hapa, mke wake akawa amefika hapa. Cha ajabu ni kwamba akanyanyuka chap chap, mshikaji akawa anataka kuondoka, yani anaogopa hata kumwangalia mke wake usoni, anahisi kwamba huyu mwanamke atakuwa anamwekea labda vitu fulani kwenye chakula, yani ameshaanza kuogopa nyumba yake mwenyewe. Sasa tunamwona pia huku upande wa pili ni Maya, yani mchepuko wa Leo, na hapa alikuwa anakunywa zake dawa hapa. Ghafla anaingia rafiki yake huyu hapa, akawa anamuuliza vipi, mbona una smile sana kwenye hiyo simu? Basi Maya akawa anasema kwamba ni Leo, mpenzi wangu. Huyu rafiki yake akamwambia Leo unamaanisha mume wa mtu? Maya akasema ndio yule yule, na kumbuka kwamba anaenda kuwa mume wangu soon, yani anaenda kumwacha mke wake. Rafiki yake akamwambia kwamba wewe ni mjinga sana. Yani kumbuka kwamba Leo ana mwanamke mzuri, mrembo, sio mama, ni mbinti mrembo, lakini pia ana mtoto na ana maisha naye mazuri. Wewe unategemea anakuja kukuoa wewe ambaye ni tegemezi kwake? Acha kujidanganya rafiki yangu. Basi Maya akawa anamjibu huyu rafiki yake, anamwambia kwamba wewe ndo unajidanganya, tulie. Kama Leo alinifuata mwenyewe, alinitongoza na akaniahidi, mimi sikumwambia mwache mke wake, yeye mwenyewe alisema hayo maneno. Kwa hiyo naamini ama na imani anaweza kutimiza hichi alichokiongea. Basi rafiki yake akawa anacheka sana, akasema haya, kuwa makini, mimi nipo hapa, utaniambia. Baadaye tunakuja kumuona Leo ameingia zake kwa Maya. So hapa wakawa wanapiga zao story na Maya akawa anazidi kusisitiza kwamba anataka kuolewa, yani Leo amwache mke wake, la si hivyo basi waachane. So kama unavyomuona hapo, Maya akawa amekasirika, amepanda zake juu. Chumbani tunamuona Leo akawa amelala na mke wake hapa. So akawa anajiuliza kwamba huyu mwanamke anafikiria kitu gani, kwa sababu bado haamini kwamba Scarlett haongei kitu chochote kwa kile ambacho kimetokea. So tunamuona hapa alikuwa amelala zake na ana mawazo mengi. So mke wake akaja kumuuliza, vipi, mbona kama vile sasa hivi unanikimbia sana? Basi Leo anajitetea na kumwambia kwamba amna, niko sawa. Na hapa alikuwa anaenda zake kulala sebuleni kwa sababu anaona kabisa naweza nikalala chumbani nikachomwa hata bisu. So haya alikuwa ni mawazo tu ya Leo. Tunakuja kumuona huku amerudi kwa Maya, yani kwa mchepuko wake, na tunamuona ana mawazo mengi sana, na haya yote anawaza kuhusiana na mke wake. Lakini akirudi kwa Maya baada ya kupewa faraja, pia Maya anakuja kumjia juu na kumwambia kwamba nahitaji kuolewa, yani sitaki tena kuendelea kuwa mchepuko. Basi Leo anazidi kuchanganyikiwa kichwani. Huku anarudi nyumbani siku ya leo na anakuja kuwa mtu muwazi kwa mke wake, anamwambia kwamba hem, niambie, nafahamu kabisa unajua mimi nimecheat, nafahamu umeniona na mwanamke mwingine, kwa nini umekaa kimya na mbona una act kama unanipenda sana? Yani kwa nini hauonyeshi kwamba kuna utofauti? Basi Scarlett anamwambia kwamba hivi ulikuwa unaniona mimi mjinga sana eh? Na ulikuwa unataka mimi nifanye nini kama ulikuwa unajua kabisa una cheat na una mke wako nyumbani? Basi kitu ambacho Scarlett hakutegemea kusikiliza kwa mshikaji ni kwamba mshikaji aliomba aweze kuachana naye, yani alisema kwamba anahitaji kuwa peke yangu, yani tupeane break. Hichi ni kitu ambacho Scarlett hakuamini na alimshangaa sana mshikaji, akamwambia ni wewe mjinga, mimi nimekutengeneza wewe, nilikuokota huko ueleweki, nimekuja nimekusafisha, umeng'aa, umependeza, nimekupatia kazi, umekuwa na maisha mazuri, alafu leo unataka unilipe mimi na kusema kwamba tuachane baada ya yote niliyokufanyia. Kumbuka kwamba mimi ndo nimekufanya wewe ukawa hivyo. So unaweza kuona kwamba ni maneno makali sana ambayo Scarlett alikuwa anamwambia mshikaji, na mshikaji mwenyewe hakuamini. Baadaye tunakuja kumuona mtoto wao huyu alikuwa ameshika hiki kifaa ambacho amewekewa kwa ajili ya kupitisha mkojo, alikuwa na tatizo kidogo. So baada ya kusikia wazazi wake wana rumbana hapa, akawa ametoka amewaangalia. So Scarlett tunamuona amemfuata mtoto wake ili aweze kumwepusha kwenye ile situation ambayo alikuwa anaendelea nayo pale, akampeleka chumbani. So tunamuona Leo amedai kumwacha Scarlett, anataka waachane kabisa. Mambo yatakuwaje? Tuendelee. Huku tunakuja kumuona Scarlett akiwa na nurse, na Scarlett alikuwa akimuomba huyu nurse kwamba kama vipi huyu binti yake aweze kurudishwa hospitali kwa sababu anaogopa sana na anahisi kwamba hali yake inaweza kubadilika muda wowote. Basi nurse anamwambia kwamba tumeshampa matibabu yote na sasa hivi anachohitaji ni kupumzika tu na kuwa ukaribu na wazazi wake, atakuwa poa. Basi jamaa wetu Leo akaanza kujibebisha, yani akawa anajifanya kwamba ile kauli aliyoiongea ilikuwa nimemporonyoka tu. Tunamuona hapa anamwandalia chai mke wake ambaye ni Scarlett anamletea hapa. Scarlett mwenyewe anamshangaa kwamba tangu lini unaniletea chai wewe? So akawa amechukua, amepokea zake simu, ametoka nje. So huku tunakuja kumuona tena binti yao yule ambaye ni mgonjwa. Hapa alikuwa na mama yake ambaye ni Scarlett, wakawa wanapiga zao story hapo. Mama au binti akawa anamuuliza mama yake, mbona baba sasa hivi simuoni? Mama yake akamwambia babako yuko busy sana na kazi. Lakini ghafla akaingia zake Leo hapa, alikuwa na zawadi kwa ajili ya mwanaye, akampatia hiyo zawadi. So kama unavyoona hapo, Leo alikuwa akimshika mabegani mke wake, lakini mke wake alikuwa anatoa mikono ya Leo kuonyesha kwamba hataki tena mazoea. So huyu mtoto wao hakunotice kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini ni wazi kabisa kwamba hawa watu wawili kinaanza kunuka humu ndani. So Leo anajaribu kufanya kila njia aweze kumfurahisha mke wake. Tunamuona siku ya leo amemletea maua na sio kawaida ya Leo kabisa. So anampatia mke wake hapa na mke wake anayapokea bila hata kuwa na bashasha. So Leo anagundua kabisa kwamba mke wangu hapa angekuwa ni yule mwenye furaha tungeona reaction yake ingekuwa ni ya bashasha kinoma noma. So hapa anajua bado kabisa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Baadaye anakuja kuonekana yuko zake anakunywa hapa na rafiki yake yule. So anamwambia rafiki yake kwamba sasa hivi ndani kwangu pamekuwa ni sehemu hatari, yani pamoto kinoma noma, kwa sababu mke wangu ameshapamba moto kwa yale ambayo yameendelea. Rafiki yake anamwambia kwamba usijali, basi tunywe tuondoe stress. Sasa baadaye wanapotaka kutoka wanakutana na Maya. Maya anafahamu kila chimbo la Leo, so hapa anakuja kumfuata kwenye hili chimbo ambalo alijua kabisa atamkuta. So hapa anakuja kumwambia Leo kwamba kwa nini upokei simu zangu, kwa nini ujibu message zangu? Leo anamwambia sasa hivi napitia mambo mengi sana kwenye familia yangu, kwa hiyo ningehitaji mimi na wewe tupeane break. Maya anazidi kumng'ang'ania Leo hapa, anamwambia kwamba break, mimi sihitaji break, mimi nakuhitaji wewe kwa sababu nakupenda kinoma noma na ulishaniahidi vitu vingi sana. Basi Maya kwa sababu anajua udhaifu wa Leo akaanza kujionyesha hapo kwamba anataka kulia ama na huzuni sana. So Leo kweli akaingia zake mkenge, akaanza kumkombatia Maya na kumwambia kwamba kaa kimya, mambo yote yatakuwa sawa. Na guess what, hapo hapo akaenda kwa Maya, yani akaenda kulala kwa Maya. Na hapa tunamuona Leo anakuja kugundua kwamba amepitiliza muda wa kukaa kwa mchipuko wake, yani time imeenda, alitakiwa awe nyumbani.
So anakimbia moja kwa moja mpaka kwa mke wake nyumbani. So huku tunaona wapo wamelala hapa Leo pamoja na Scarlett, na Scarlett akaanza kujigeuza geuza. Leo alikuwa macho muda wote na ni usiku umeenda, yani time imeenda kinoma noma, lakini Leo akaona kabisa kwamba hapa hii ndoa itakuja kuelekea sehemu ambayo sio nzuri, akaamua kufunguka tu kuwa wazi. Mke wake anaamka hapa, anamuona Leo yuko zake macho, anashtuka, anaanza kumwangalia. Basi Leo anamwambia kwamba naomba tukae tuongee, yani kama kuna shida tuweze kuelezana hapa hapa mapema. Basi ni kama akamfungulia redio hapa Scarlett, kwa sababu Scarlett akaanza kufunguka, akamwambia yani kwamba wewe kwa miaka yote umekuwa ukinifanyia haya mambo, kwa nini unanifanyia hivi? Kuna kitu gani ambacho unakikosa hapa wakati mimi nimekutengeneza, nimekupa maisha na bado unataka unigeuke, yani unizunguke na unadiliki kuniambia kwamba unataka kunipa talaka? Yani ni kitu ambacho haki make sense kabisa. Basi Leo hapa akaanza kuulizwa maswali ambayo ni magumu. Akaulizwa kwamba yule mwanamke ambaye ulinicheat naye anaitwa nani, ni nani? Leo kujibaraguza hapa, Scarlett akamwambia kama ulihitaji sisi tuongee basi naomba uongee straight, usianze kufikiria fikiria kwa sababu wewe sio mtoto mdogo. Leo akasema yule mwanamke ni Maya, yule mtu ambaye alikuja ku decorate chumba cha mtoto wetu. Basi Scarlett ni kama akatiwa ndimu hapo, kwa sababu akachukia kinoma noma, akasema yani kwamba kumbe kitambo hiyo ulikuwa una date na huyu mwanamke, yani kabla unafahamu kabisa, yani mtoto wetu alikuwa bado mgonjwa kabla hajaja nyumbani, kumbe ulikuwa na huyu mwanamke. Yani akazidi kuchanganyikiwa kwamba huyu jamaa anapigaga matukio ambayo mengine hayafahamugi, kwa sababu hicho ni kipindi ambacho ilikuwa ni way back kinoma noma. Alafu mwisho wa siku ni kwamba yule mwanamke alikuwa ni mchepuko wa Leo, lakini alifika mpaka nyumbani. Ina maana Leo ana ujasiri mkubwa sana kumleta mpaka mchepuko kwa mke wake. Hasa guess what? Scarlett akampa neno moja tu ambalo lilikuwa ni gumu sana kwa Leo. Akamwambia kwamba kama unataka mimi na wewe tuwe sawa ama turudi katika ile hali ya upendo, mapenzi, tulee mtoto na tuendelee kuwa kwenye ndoa yetu vizuri, naomba huyu mchepuko ambaye ni Maya aweze kuuawa, yani umuue Maya. So hiki ni kitu ambacho Scarlett alimwambia Leo, na kinaonekana kabisa kama ilikuwa kina sound kitu ambacho wameshazoea kufanya, yani sio kitu kigeni sana, kwa sababu hata reaction ya Leo ilikuwa sio kubwa sana, yani ni kama sawa ameshtuka, lakini hakutegemea kuambiwa hivyo, lakini ni kitu ambacho wanakifanyaga sana, yani ni kitu ambacho amekizoea. So hiyo ndio ilikuwa ni sharti la Scarlett kwa Leo. Tunamwona Leo huku amekuja kwenye baa ile ile anakunywa, anapata stress sana hapa baada ya kuambia hayo maneno, na rafiki yake anakuja anampa moyo hapa, anamwambia wewe vipi? Basi Leo anamwambia rafiki yake kwamba nimepewa kitu ambacho ni kigumu sana kukifanya. Basi rafiki yake alikuwa hajaconsider kama Scarlett anaweza kafikia hatua hiyo ya kuongea maneno makali kama hivyo, lakini alijua tu maneno ya kawaida na vitu kama hivyo hapo. Basi tunakuja kumuona Leo tena yuko nyumbani kwake na Scarlett anakuja kumsisitiza hapa baada ya Leo kumuuliza kwamba kwani kuna ulazima wa kumuua huyu binti, mimi kama vipi nimeshaachana naye na simuhitaji tena, naomba tuendelee na maisha mengine na tumwache pia aishi maisha yake kwa sababu hana kosa. Lakini Scarlett anazidi kushikilia lile lile swala kwamba anahitaji huyu mwanamke afe, kwa sababu akiendelea kuwa hai basi mapenzi yako kwake yataendelea kuwepo na utakuwa unaendelea kufanya hivi vitu kwa siri, naomba uweze kumuua. Leo akasema sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Imagine Scarlett akamwambia kwamba sio kitu rahisi, mbona umekuwa ukifanya haya mambo kwa muda mrefu sana, umeona eh? Kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigumu kwako pia. Jamaa akasema nilikuwa nafanya miaka 10 iliyopita mpaka pale nilipoacha na kuwa mwanaume ambaye ni mwanaume mzuri, sitaki tena kufanya haya mambo au sitaki kurudi kwenye past yangu ama kwenye maisha yangu ya zamani. Scarlett akamwambia kwamba kama hutofanya hilo swala basi unahitaji lije kwa upande wako, sio tena kwa Maya. Kwa hiyo nakuomba ama nakusii uweze kufanya kitu nilichokwambia. Tunakuja kumuona Leo ameenda kumtembelea Maya hapa baada ya kuambiwa na Scarlett kwamba asipofanya hilo swala basi litarudi kwa upande wake, na maana labda Scarlett atamuua Leo. So Leo ameenda kumuona Maya, lakini cha ajabu ni pia Maya hataki kumuona Leo, anamfukuza hapa nyumbani kwa sababu aliambiwa maneno ambayo alikuwa amemuumiza pia kwamba Scarlett anatakiwa kuendelea kuwa na Leo, yani Leo anataka kuendelea kuwa na mke wake, kwa hiyo anataka break kwa Maya. So Maya aliona kama huyu mshikaji anataka kumchezea tu, hapa tunamuona anamfukuza. Leo anarudi nyumbani, anakuja kuulizwa na Scarlett, vipi umeshamaliza kazi? Leo anasema kwamba hapana, na cha ajabu ni kwamba nimeenda kwa yule mwanamke ambaye ni Maya na amenifukuza. Scarlett anacheka sana, nadhani kwamba jamaa anamtania, anamwambia yani mwanamke ulikuwa ni chiti naye alafu leo hii eti akufukuze nyumbani? Hapana, unajaribu kumtetea, nimeshasema kwamba anahitaji Maya akiwa amekufa. So inabaki kuwa ni kazi kubwa sana kichwani kwa Leo. So Leo anakuja kujaribu tena kuingia kwa Maya na amekuja raundi hii hapa na maua, yani kujaribu kumshawishi mwanamke.
Aweze kuingia kwenye 18. Sasa Maya hapa kana msikiliza Leo anavyojaribu kutoa mistari yake. Leo anasema kwamba nakuomba nisamee yaliyopita, yale niliyoongea yalikuwa ni stress tu kichwani, kwa hiyo nataka tuanze upya na kuahidi kwamba nalifanyia kazi lile swala la kumwacha mke wangu na kukuoa wewe. Basi Maya anashawishika, anaenda kuchukua wine, wanagonga cheers hapo, wanakunywa. Na baadaye tunakuja kumuona Leo yupo na rafiki yake hapa wanacheza pool table, na Leo anamwambia rafiki yake kwamba maisha yake ya ndoa yamekuwa ni magumu sana, na amekuwa ni mtu ana mawazo kinoma noma kwa kuwachanganya hawa wanawake wawili. Basi leo tunakuja kuona hapa nyumbani kwa Maya kuna mshikaji ambaye ameingia hapa amevalia ninja, na sijajua kama alikuwa ni Leo kwa sababu Leo ana mwili fulani hivi mnene mnene, huyu jamaa ni mwembamba kama unavyomuona. So alikuwa anaangalia hapo jinsi ya kuweza kumnyatia Maya na kuweza kumuua nahisi, kwa sababu tunafahamu kama ni Leo basi anataka kutimiza lile swala lake. Lakini bahati mbaya ni kwamba huyu mshikaji anakuja kugundua kwamba Maya yuko chini na tayari amefariki hapo chini, yani amekufa. So anaenda anamwangalia pale, anaona kabisa tayari ni mtu ambaye ameshafariki. So kama kazi yake imerahisishwa, anaamua kuondoka zake. Huyu jamaa kumbuka kwamba ameingia kwa lengo la kumuua Maya, lakini anakuta Maya ameshafariki. So Maya ameuliwa na nani? Akawa ameondoka zake yule jamaa. Basi huku anakuja kuonekana Scarlett amepokea simu kwamba Maya ameshafariki, na inaonekana kabisa kama amepokea simu ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa wakati ama kwa bashasha sana, na anakuja kumwambia Leo kwamba shukrani sana kwa kuweza kunisikiliza, na inaonyesha kabisa kwamba unanipenda mimi kwa sababu umeweza kuondoa uhai wa yule binti. Leo anashangaa uhai wa yule binti, anamuuliza uhai wa nani? Scarlett anamwambia si Maya, Maya amefariki. Leo anauliza. Scarlett anamwambia ndio, usijifanye kama hujui. Basi Leo anashangaa na anasema kwamba mimi sijaua ama sijaenda nyumbani kwa Maya kufanya hicho kitu, kwa hiyo sifahamu kitu chochote kuhusiana na hiki. Scarlett anashangaa huyu jamaa anaongea nini, kwa sababu mtu pekee ambaye alimwambia kwamba anataka aweze kumuona Maya amekufa ni Leo. So Leo mwenyewe anashangaa kwamba Maya amekufa na yeye hajamuua, sasa ni nani amemuua Maya? Huku tunakuja kumuona rafiki wa Maya ameenda kumtembelea Maya nyumbani na anamuita hapa, Maya, Maya, jiandae tuondoke zetu. Baadaye anakuja kukaa kwenye kochi, anamuona Maya yuko chini, anamuamsha, anahisi kwamba Maya labda anamchezea game ama Maya alipitiliza kwa kulala pale pale, lakini kumbe Maya amefariki. So hapa anamuita, anakuja kugundua dakika za mwisho kwamba Maya kumbe amefariki. So anapiga kelele pale na kuomba msaada. Tunakuja kurudi kwa Leo pamoja na mke wake ambaye ni Scarlett. Hawa watu sasa hivi Scarlett ana furaha, lakini Leo amekuwa ni mtu wa mawazo sana kwa sababu hakutegemea wala hakutaka kumuua Maya, na hapa anajiuliza kwamba yule innocent girl kwa nini umemuua? Yani kwa nini amekufa? Nani kamuua? Kwa sababu mimi sijafanya hicho kitu. So amekuwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma. Siku nyingine hii tunaona humu ndani ni mwendo wa ububu tu, yani ni watu ambao hawana furaha. Wakati Scarlett alikuwa anaona kabisa Maya akiondoka mambo yatarudi poa, basi anakuja kumwambia hapa Leo kwamba mbona umekuwa ni mtu ambaye una mawazo, umekuwa ukiniepuka, kuna shida gani? Leo anakuja kuweka wazi na kusema kwamba nimekuwa sina furaha kwa sababu yako na maamuzi yako ya kipumbavu. Basi Scarlett pia anakuja juu anamwambia kwamba wewe usiniambie mimi hayo maneno kwa sababu mimi nimekutengeneza wewe ulivyokuwa leo ni mimi, ni kazi yangu. Kwa hiyo haya ambayo umeyafanya usifanye kama ulikuwa uyafanyi zamani. Ni mtu ambaye ulikuwa una damu tayari ya kigaidi, kwa hiyo usijifanye kama hili swali limekuuma sana. Basi tunamuona hapa Leo anaondoka zake kwa hasira. Huku baadaye tunakuja kumuona Leo pamoja na mtoto wake. Mtoto wake huyu anamuuliza, baba, mbona sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye haunijali, yani unipendi, muda wote upo busy na kazi, kwani haunipendi kama mama anavyosema? Basi Leo anajitetea anamwambia kwamba hapana, niko busy natafuta pesa kwa sababu ya wewe uishi vizuri baadaye, lakini mimi nakupenda sana mwanangu. Basi tunamuona tena Leo hapa amelala zake na mawazo mengi sana, na hapa leo tunamuona anakumbushwa ama anakumbuka yale matukio ya zamani aliyokuwa akiyafanya na Maya. So naona kwamba Leo ni bado anamkumbuka Maya kinoma noma na haamini kama ameshafariki. Leo kuna ugeni hapa unafika nyumbani kwa Leo pamoja na Scarlett. Hawa ni afisa wa polisi ambao walikuwa wanachunguza kesi ya kifo cha Maya. Sasa hapa wanakuja kupokelewa na Leo. Leo anawakaribisha vizuri tu na polisi wanaanza kujieleza kwamba tumekuja kuchunguza kesi kuhusiana na mauaji ya Maya. So Leo hapa anashangaa anasema kwa hiyo Maya kumbe aliuliwa? Polisi wanamwambia ndio, na siku ambayo inaonekana Maya alifariki inaonyesha kabisa wewe ulikuwepo, nataka tufahamu wewe ulikuwa ni nani kwa Maya. Basi Leo akaeleza vizuri tu akasema mimi nilikuwa rafiki yake na kweli hiyo siku ambayo ni tarehe ambayo mnasema amefariki, basi mimi nilikuwepo asubuhi na niliondoka pale majira ya saa 5, lakini nyie mnadai kwamba saa 8 aliuliwa. Kwa hiyo mimi sielewi ni nani amefanya hilo tukio, kwa sababu mimi nilitoka pale nilimwacha akiwa mzuri tu na tulikuwa tuna malumbano, lakini yalikuwa yanahusiana na mambo yetu binafsi. Basi unaambia polisi wakasema kwamba fresh, tumechukua maelezo, tutegemee kurudi tena hapa kama tutakuwa na husiana na kama maelezo yake watakuwa na hitajika zaidi. Basi poa, polisi wakaondoka zao. Leo akaendelea kuwa na mawazo sana, na tunamwona hapa Scarlett anamuuliza vipi. Leo anasema kwamba walikuja hapa ni polisi, walikuwa wanauliza taarifa kuhusiana na Maya. Basi jamaa huyu anaendelea kunywa pombe kinoma noma. Scarlett anamwambia hiyo haitokusaidia kitu. Jamaa anakasirika, anamwambia niache na maisha yangu. Siku chache tena tunaona polisi wamerudi nyumbani kwa Scarlett pamoja na Leo, na raundi hii walikuja kishari zaidi kwa sababu wamefika tu akasema kwamba Mr. Leo uko chini ya ulinzi kwa kumuua Maya. Umeona eh? Jamaa akawa anajaribu kujitetea pale, anasema nimemuua Maya vipi tena, nilishawaambia kwamba mimi nilikwenda kumsalimia tu siku ile na nilimwacha akiwa mzima. Basi cha ajabu ni kwamba Leo akashangaa mke wake ana support, anasema kama uliua si uende, umeona? Sasa Leo akawa anashangaa, anamuuliza mke wake vipi, mbona kama vile upo saidi ya polisi, yani unaamini kwamba mimi nimemuua Maya? Basi mke wake anamwambia ndio, kwa sababu haya mauaji uliyapanga. Umeona? Leo anashangaa hapa, anaona mbona mke wangu kama ananigeuka hivi, umeona? Cha ajabu ni kwamba mke wake anasema kwamba ngoja niwafungulie mlango muweze kumwaisha. So inaonekana kabisa kwamba mke wake amembetray Leo. Next day, baada ya kufahamika kwamba Leo ameanza zake kufungwa baada ya hiyo kesi kutiki, rafiki yake na Leo akawa amekuja kwa Scarlett hapo nyumbani na anamwambia Scarlett kwamba aweze kumtetea Leo kwa sababu yale yaliyotokea inaonekana kabisa Leo hajafanya hayo mambo. Basi Scarlett anamwambia kwamba mimi sio mtu ambaye nahusika na kutoa maamuzi. Kama rafiki yako alikuwa amefanya mauaji, mimi sio mtu wa kuweza kuongea naye, basi kaongeeni na majaji waweze kumsamehe huko. Inaonekana kabisa Scarlett anaongea kwa ukali, yani kama amependa hichi kitu ambacho kimetokea. Sasa huku pia anakuja kuonyesha Scarlett yupo na rafiki yake na anaongea ukweli wote kwa rafiki yake kwamba imagine alikuwa amepanga kweli kuweza kumtengeneza mtu aliyekuwa anatakiwa kumuua Maya, lakini alipofika kwa Maya, yani yule jamaa yule ninja alienda kwa Maya alikuwa ametumwa na Scarlett, lakini alivyofika kwa Maya alikuta Maya tayari amefariki, na inaonyesha kabisa Maya alikuwa na mshtuko wa moyo, kwa hiyo alifariki kwa mshtuko wa moyo, wala hakuuliwa na mtu yeyote pale ndani. Lakini yule ninja alitumwa ili kuweza kumuua Maya, ionekane kabisa kwamba Leo ndio ameua, lakini kumbe sio Leo, na Maya alikufa kwa mshtuko wa moyo. So pamoja na kwamba plan za Scarlett zilikuwa ni kutengeneza hivyo ili Leo aonekane ameua na afungwe maisha yake yote, baada ya vipimo na uchunguzi wa ule mwili wakaja kufahamu kwamba Maya alifariki kwa mshtuko wa moyo. Kwa hiyo Leo aliweza kuachiwa, lakini cha ajabu ni kwamba hawezi tena kuishi na Scarlett kwa sababu Scarlett aliongea na mtoto wake. Mtoto wake akasema kwamba mama, naomba uendelee kuishi na baba vizuri. Basi Scarlett akamwambia kwamba hatuwezi kuwa pamoja, lakini atakuwa karibu na wewe, atakuwa na kusalimia mara kwa mara, lakini hatuwezi kukaa tena pamoja kwa sababu tumekuwa kama maadui sasa hivi. So haya yote ni Scarlett alikuwa akimwambia rafiki yake huyo ambaye ni Emily kwamba Leo ameshaachiwa na maisha mengine yanatakiwa kuendelea, japokuwa hawezi kuwa pamoja kutokana na hayo mambo yote yaliyotokea. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hii movie ambayo inaitwa The Night My Wife Showed Up. Mimi naitwa Lil CK, nitoe shout kwa producer wangu Malay aka Rango Beats kwa soundtrack kali unaoisikiliza hapo chini. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.